Ambaye unatengeneza nyumba, unaweka geti na mbwa, hutaki hata kupokea wageni, unajiandalia maangamizi katika nafsi yako. Yaani hata ukisikia mtu anagonga geti yako, unauliza kwanza nani, unafungua mlango na kumfukuza. Yaani unaishi katika dunia bila kuwasaidia waliomo duniani. Hata mtu anapata kiu ya maji kwa sababu ya vitisho vya geti kubwa na mambo mengine, anaogopa hata kuja kuomba maji kwako. Abrahamu hakuwa hivyo. Jana nimewaambia hata Lutu kama sio tabia yake ya kukaa kwenye malango ya Sodoma kutafuta wageni ili awakaribishe nyumbani, asingeokolewa wakati Sodoma inachomwa moto. Lakini hapa tunamwona Abrahamu wakati mke wake anaandaa chakula huko nyumbani, yeye amekuja kukaa eneo la maingilio ya njia ya nyumbani na anawaona wageni. Hebu angalia yaliyomkuta Abrahamu katika hii siku. Hebu soma msomaji katika Mwanzo sura ya 18 fungu la kwanza anasemaje?
Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Abrahamu alikuwa ana mazoea ya kuketi mlangoni pahema ili kuangalia wageni wenye shida awasaidie. Yaani wewe mwanadamu unayenisikiliza, kama utatafuta pesa kwa ajili tu ya watoto wako na mke wako na maisha yako na starehe yako, kuna hatari ya kuishia hapa duniani bila kuona uzima wa milele. Kwa ni tabia yake, ili akiona mgeni amkaribishe nyumbani. Na ndio maana Paulo anasema katika nyaraka zake, wengine walikaribisha malaika bila kujua, akimzungumzia Abrahamu na Lutu. Unaweza ukasubiri Bwana akutembelee. Unaweza ukasubiri Bwana akutembelee, kumbe alishakutembelea ukamfukuza. Utabaki kwenda katika nyumba ya ibada, utabaki kuwa unaomba sana, kumbe ulishamtimua Bwana bila we mwenyewe kujua. Kwa sababu kama umetengeneza mazingira ambayo muhitaji hawezi kutatua shida yake kwako, basi umetengeneza mazingira ya